Mpendwa mtazamaji wangu, na kusalimu kwa jina la Yesu, lakini pia nichukue nafasi hii kukukaribisha tena katika kipindi hiki ambacho kimekuwa baraka sana, na nimekuwa napata mrejesho wa watu wengi sehemu mbalimbali Tanzania na nje ya Tanzania ambao wamekuwa wanafuatilia sana kipindi hiki, na nimekuwa napata wengine kishafika kipindi hiki muda wake, mnachukua notebook mnaandika na notes pia. Mungu awabariki sana, haleluya. Kwa hiyo sasa nikukaribishe tena wewe ambaye unatazama kwa mara ya kwanza kipindi hiki, kinakujia kila siku na muda kama huu kupitia channel hii. Waambie na watu wengine ambao unawapenda wawe wanatazama kipindi hiki, na mahali ambapo natokea na utambulisho wangu nauona chini hapo, lakini namshukuru Mungu sasa nimekufuata sebuleni kwako, nimeleta ujumbe wa habari njema za neno la Mungu. Haleluya! Kwa naomba unipe muda, kama na shughuli zako, acha mambo mengine yote, mpe Mungu nafasi aweze kusema na wewe. Taomba na wewe mwisho wa kipindi, na ninaenda kufundisha leo juu ya kifungo cha roho ya zinaa. Kifungo cha roho ya zinaa kinavyoathiri maisha ya watu wengi duniani. Kifungo cha roho ya zinaa. Kwa hiyo ninapokwenda kufundisha juu ya roho ya zinaa, nafundisha nikiwa na moyo mzito mno kwa kutambua jinsi hii roho inavyoutesa ulimwengu, inavyotesa watu wengi sana. Haleluya! Roho ya zinaa. Sasa zinaa ni nini? Zinaa ni tendo la kujamiana kati ya mwanaume na mwanamke, hizi jinsia mbili, jinsia ya kiume na jinsia ya kike, isivyo halali. Narudia, isivyo halali. Kwa hiyo tunaposema zinaa ni tendo la kujamiana, kushirikiana katika mwili, jinsia mbili, jinsia ya kiume na ya kike, isivyo halali. Maana yake kuna njia ambayo ni halali. Jambo hili au tendo hili Mungu aliliweka mahususi kwa ajili ya wanandoa peke yake. Jambo hili la kujamiana Mungu aliruhusu tu kwa ajili ya watu ambao ni wanandoa, mme na mke, ndoa ya halali peke yake. Linapofanyika kinyume na hivyo, ndo tunaita zinaa. Zinaa. Haleluya! Sasa tutaona Biblia inazungumza nini juu ya roho hii. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 14, Mungu ametumia neno anasema usizini. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 20 na ule mstari wa 10, Biblia inasema hivi: na mtu azinie na mke wa mtu mwingine, yeye azinie na mke wa jirani yake, mwanaume azinie na mwanamke azinie, hakika watauawa. Umeona mkazo wa Mungu kwenye Agano la Kale, sheria ya Torati, anasema yeye azinie na mke wa mtu, azinie na mke wa jirani yake, na mwanaume azinie. Mungu amesema hakika watauawa. Mungu anaposema hakika, maana yake ni kiapo. Hakuna namna anavyoweza kabadilika juu ya hilo jambo. Kwa hiyo akisema hakika nitakubariki, ujiandae kubarikiwa hata iweje. Akisema hakika hutapona, utakufa, itatokea. Sasa Mungu akasema hakika watauawa. Kwa nini Mungu aliweka sheria kali kiasi hicho? Ni kwa sababu ya madhara ya zinaa tunakwenda kuyaona huko mbele.
Hiki ni kifungo cha uovu kinachoweza kikaambukiza, kinahama kufata vinasaba vya damu kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa watu wengine. Kwa hiyo ni roho inayosafiri, ni roho inayoambukiza. Inaweza ikahama kutoka kwako wewe baba, wewe mama, wewe kijana, wewe binti. Ukifanya hili tendo isivyo halali, umeanzisha mfumo, na huo mfumo moja kwa moja utawahusu watakaotoka kwenye damu yako. Haleluya! Kwa hiyo naomba unipe masikio vizuri sana. Haleluya! Sasa kwa nini Mungu aliweka amri hiyo kwamba wauawe wote wawili? Maana yake ili kuzuia hicho kifungo cha uovu kisiendelee. Kwa lugha rahisi ni kwamba ni kitu kinachoweza kaendelea. Kwa hiyo Mungu akaona hawa wawili waliokamatwa sasa wamezini hawa, mkiwaacha watazaa, atazaliwa mtoto ambaye tayari ana vinasaba vya roho hiyo, naye atazaa kwa sura hiyo hiyo. Mungu akasema wauawe. Kumbukumbu la Torati sura ya 22 na ule mstari wa 22. Kumbukumbu la Torati sura ya 22 mstari wa 22. Akifumaniwa mtu mume amelala na mwanamke aliyeolewa na mume, na wafe wote wawili. Ay, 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 ay. Wafe wote wawili. Mtu mume aliyelala na mwanamke na yule mwanamke naye. Ndivyo utakavyoondoa uovu katika Israeli. Ndivyo utakavyoondoa uovu. Kumbuka somo langu ni vifungo vya uovu. Uovu ni udhaifu uliotangulia kufanywa, unaoweza ukahama kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa wengine kwa kufuata vinasaba. Uovu. Lakini pia tukasema uovu ni wazo baya lililo kinyume na mapenzi ya Mungu linalochipuka, ambalo huyo mtu akilipeleka kwenye matendo litaathiri wengi. Ndio uovu. Sasa Mungu anasema hawa watu wauawe ili kuondoa uovu katika Israeli. Israeli, kwa sababu duniani watu wanaoongoza kwa kuwa na maadili ni Wayahudi. Maadili ni watu wachache, lakini ni watu wenye maadili ya hali ya juu sana, ya viwango vya juu duniani. Haleluya. Sasa unaona Mungu alikuwa anajenga msingi imara ambao Mungu alikusudia hao Wayahudi sasa waje kutuhubiri sisi watu wa mataifa juu ya mapenzi ya Mungu yaliyo makamilifu. Sasa Mungu akasema alikuwa anataka kuanzisha mifumo. Haleluya. Sasa sinakumbuka hata kwenye ile Injili ya Yohana sura ya 8 alipopelekewa Yesu yule mwanamke aliyefumaniwa. Mwanaume alikuwa amekimbia, akapelekwa mwanamke peke yake. Wakaanza kutoa singizio cha Torati kwamba Torati inasema mtu wa namna akikamatwa auawe. Yesu akaandika chini, kwa sababu dhambi ya zinaa ni dhambi iliyokuwa inaandikwa kwenye mchanga, ishara ya kwamba anayetenda dhambi hiyo, jambo hili ni laana. Maana yake ni kwamba, yani maana yake kwenye ardhi, kwenye mchanga, ishara ya kwamba ni tendo la laana. Na Yesu akabatilisha kwa kuandika chini kwamba sasa mimi nimekuja sasa, kwamba mtu kama amefumaniwa na zini akitubu basi hafi, anaishi. Ndiyo neema ya Mungu aliyoileta Yesu, kwamba ukizini jisalimishe msalabani. Sasa watu wengi mkizini mnaukimbia msalaba badala ya kuukimbilia msalaba. Narudia, watu wengi leo mnapozini mnaukimbia msalaba badala ya kuukimbilia msalaba. Kwa nini? Kwa sababu unapozini hutaki watu wakujue, hutaki kabisa mtu ajue yoyote. Sawa? Yesu akabatilisha Kwamba sasa yeye amekuja kuleta msamaha, mwanzo mpya. Akamwambia mwanamke, nimekusamehe, lakini usifanye dhambi tena. Ukisamehewa usifanye dhambi. Haleluya. Sasa unapozini unaanzisha uovu katika familia yako, kwenye ukoo. Roho hii inaendelea kutesa uzao wako, inatesa na asili mpaka taifa. Kwa unapozini, unapofanya zina, unaanzisha mfumo, na huo mfumo utatesa familia yako, utahamisha kwenye ukoo mpaka kwenye taifa. Kama kuna dhambi mbaya ni hii dhambi ya zinaa. Sikiliza, katika dhambi hii tunamtaka tumwangalie Mfalme Daudi. Tuliangalia roho ya uongo, tukamwangalia Abraham. Tukaangalia roho ya hasira, tukamwangalia Musa. Roho ya zinaa, hebu tumwangalie Daudi. Daudi akiwa mfalme wa Israeli. Samueli wa pili ile sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Sasa wakati ule wafalme waitakiwa mtu akiwa mfalme aongoze msafara kwenda vitani kupigana maadui. Daudi yeye akabaki nyumbani. Usipokwenda vitani, shetani atakupatia kazi ya kufanya. Hakuna nafasi nayo kabule, lazima shetani ataitumia tu. Usipokwenda vitani, shetani atakupatia kazi ya kufanya. Daudi amekaa gorofani pale ikulu, na wale watu wa usalama wa taifa wanamzunguka. Yupo askari mmoja anaitwa Uria, ana mke wake anaitwa Bathsheba. Bila shaka vyoo vya wakati ule ni kama vyoo ambavyo viko wakati mwingine sehemu mbalimbali, sehemu za Uswahilini, vile vyoo vya passport size ambavyo havijafunikwa juu. Mtu anapokuwa naoga kichwa kinaonekana. Unaona? Sasa na wale watu walikuwa wamezungukwa na vyoo vya namna hiyo. Pengine inawezekana wakati kulikuwa bado kujawa na teknolojia ya bati au namna gani. Daudi akachungulia kamwona mke wa Uria mzuri wa umbo. Haleluya. Bado ameolewa, ni mzuri, yuko vizuri. Na wanaume huwa wanatamani kwa kuona kwa macho, tofauti na wanawake. Wanawake ni kwa kuambiwa maneno. Ndio maana enyi wanawake, enyi mabinti, hakikisha unakuwa na maadili, vaa vizuri, nguo za kujiheshimu, acha kuvaa kikahaba. Unavaa nguo imebana mpaka nguo zako za ndani zinaonekana. Leo mpaka na nyumba za ibada zinajaa wanawake wanavaa kikahaba, wanavaa vimini, vinguo vifupi, ukikaa nguo inajivuta, uko uchi. Ni nguo ndefu lakini imekubali, imekuchonga. Unavaa mablazi yamebana, ukinyanyua mikono hivi nguo za kata makwapa. Yapo maeneo ambayo mwanamke anajiheshimu hayawezi kuonekana. Maana yake unawarudisha wanaume wanatamani kwa kuona. Wanasababisha watu wanajikwaa. Unapita barabarani mpaka wanaume wanapiga na miruzi, unaenda kanisani. Roho ya kikahaba hiyo kuonyesha bado yule mtu wako wa ndani ndani hajapona. Uzima wa ndani ndio uzima wa nje. Tunamwona mtu aliyebadilika kwa ndani kwa muonekano wa nje pia. Haleluya. Umefika wakati tushughulike na vyanzo. Dhambi hii sio dhambi ya kuichekea, ina madhara mabaya ajabu. Haleluya. Daudi akazini. Alipozini akaongeza na dhambi ya pili, akamuua mume wa yule mama kupoteza ushahidi.
Uria. Ona kilichotokea. Samueli wa pili sura ile ya 13 kuanzia mstari wa kwanza, ile sura yote. Ile roho ya zinaa ikahamia kwa watoto wake. Amnoni mtoto wake akambaka dada yake Tamari. Umeona? Ile roho ikahamia kwa watoto wake. Absalom kaka yake na Tamari akalipiza kisasi, akamua Amnoni. Si baba yake aliua ili kupoteza ushahidi, akamua Uria mke wa Bathsheba. Absalom kaka yake na Tamari na anamuua Amnoni aliyezini, aliyefanya zinaa na Tamari dada yake. Hayo yote ni madhara ya dhambi ya baba yao Daudi. Zinaa inatoa. Kama vile haitoshi, Absalom akaanza kuzini mchana kweupe na wake wa baba yake. Watu wanashuhudia, apandacho mtu lazima atavuna. Nafundisha hii ili kuanzia leo utakapotaka kufanya zinaa, kwanza huu ujumbe utakuwa unapiga kelele ndani ya moyo wako, hautakuacha kwa sababu Mungu anakupenda. Haleluya, haleluya. Utakufuatilia. Ndiyo. Kwa roho ya zinaa inahamia kwa watoto, inaenda paka. Roho ya kuua unaona inachukua nafasi. Sasa kwa sababu ya muda nieleze madhara ya roho ya zinaa. Madhara ya roho ya zinaa. Moja wapo ya madhara ni kile Mungu alichokisema, ambacho ni sababu ya watu waliokuwa wamekamatwa wamezini wanauawa. Maana yake ni hivi: mtoto aliyezaliwa kwa zinaa automatically, moja kwa moja anakuwa tayari ana vinasaba vya roho ya zinaa. Kwa hiyo na yeye asilimia kubwa atakuja kuzaa. Akimpa mtoto mimba usishangae, akipata mimba usishangae. Sio watu wote ambao unakuta wanapata mimba katika mazingira, wengine unakuta ni mashambulizi, ni vita na kadhalika. Lakini tunajifunza uweze kujua roho hii huwa inaambukiza, kwamba mtoto aliyezaliwa kwa zinaa anakuwa moja kwa moja ana roho ya zinaa, ana vinasaba vya zinaa. Kwa sababu gani? Shetani huwa anatumia hati ya mashtaka, anatumia hati ya mashtaka, na kitendea kazi kikubwa sana cha shetani huwa ni historia. Historia ni mtaji mkubwa sana wa shetani kabisa. Kwa unapozini ujue hiyo kwamba huyo mtoto atakayezaliwa na yeye umejizaa mwenyewe kabisa, umejizaa. Yaani wewe ulizaa kabla hujaolewa, kabla hujaoa, unatarajia mtoto wako afunge ndoa akiwa hajakutana mwanaume na mwanamke. Ikitokea vishukuru Mungu. Haleluya. Kwa sababu ni roho inahama. Lakini Mithali sura ya 6 32 mpaka 33. Mithali 6 mstari wa 32 mpaka 33. Sikiliza. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo itakalomwangamiza nafsi yake, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Narudia, mtu azinie na mwanamke au azinie na mwanaume, maana anasema hana akili kabisa. Kwa nini? Afanya jambo itakalomwangamiza nafsi yake, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Umeona madhara hiyo dhambi, kwamba anayezini na mwanamke anayezini hana akili kabisa. Unajua Mungu naye Bwana ni wa ajabu.
Mungu yeye huwa amenyooka hivi, hahitaji kuanza kuzunguka zunguka. Yaani nasema anayezini hana akili kabisa. Sasa nisaidieni watazamaji, hivi mtu ambaye huwa hana akili watu tunamhitaji? Tunamhitaji. Wengine wanasema tahira, punguani, zezeta na majina yote. Sasa wewe unayezini ukiitwa wewe ni tahira utaitika? Ukiitwa wewe zezeta, eh? Ukiitwa wewe mpumbavu, maana unafanya jambo ambalo unajua lina madhara. Maana upumbavu ni mtu anayefanya jambo ambalo anajua anachokifanya. Ukiitwa utaitika? Na kuuliza wewe mama unayetoka nje ya ndoa, wewe baba, kijana, wewe unayezini kila mwezi, usipozini ni kama unaugua. Maandiko Mungu amesema huna akili kabisa, utakubali? Mtu akikwambia huna akili kabisa, mwanadamu, ila Mungu amesema huna akili kabisa, ni Biblia. Kwa nini tunajifunza haya? Ili moyo wako ukuume ugeuke. Kwa nini Mungu amesema hana akili kabisa? Anasema fanya jambo itakalomwangamiza nafsi yake, maana yake lina madhara mbele, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima. Dhambi ya zinaa ni dhambi ya aibu, huwa inamwondolea mtu heshima. Mzinzi hana heshima, mwasherati hana heshima. Ndiyo maana angalia, hata mtu akifanya akianguka kanisani akitengwa kwa zinaa, hivi watu wao wanasahau? Hawasahau. Ikitokea wamekukuta tunaongea na mwanamke kwenye mazingira, utasema wewe, kwani mmesahau sasa kuanguka huyu? Ukifanya lolote tu uonekane kwenye mazingira ambayo yanaonekana hayaeleweki, watu wanakumbuka, hata kama lishafunguliwa wanakumbuka. Ndio maana nasema tapata jeraha, walio jeraha haitafutika, kwa sababu ni dhambi unayoitenda juu ya mwili wako mwenyewe, madhara yake huyo haifutiki. Mungu atakusamehe, lakini madhara hutaepuka. Mungu alimsamehe Daudi, amegaragara kweli, na Daudi alitaka kuificha ile dhambi, Mungu akaifichua. No, Mungu akaifichua. Sasa narudi nasema hivi, dhambi ya zinaa ili uweze kukuacha lazima uiaibishe, lazima uiaibishe. Dhambi hii isipoaibishwa inaendelea kukung'ang'ania tu, si dhambi ya aibu. Ukitaka kuachia sasa, iaibishe. Wewe ambaye unajua umekwisha kuzini, umeshaanguka, ila hakuna mtu anayefahamu. Maana ulipotaka kuzini ulienda nje ya mazingira hapo ulipo, ulisafiri wewe mwenyewe unajua kweli. Mwanadamu wanakufahamu, mke wako hajui, wala mume wako hajui, wala mchungaji wako hajui, lakini yupo anayejua, anayeona kila mahali. Daudi anasema niende wapi niukimbie uso wa Bwana? Kweli hujui. Yeye anakuambia hivi, wewe linda heshima yako, ila hiyo dhambi itaendelea kukung'ang'ania. Siku Mungu atakaposema nimechoka, anakuaibisha hadharani ili uwe shamba darasa. Kwani ndio maana Mithali 28:13 nasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Ili uweze kuishinda dhambi ya zinaa, iaibishe. Hasa leo hii unakuta wakati mwingine nasema mchungaji na mshirika wanamalizana tu, sawa, lakini kwa kuwa ni dhambi ya aibu haiwezi kukuacha. Kitu cha aibu kiaibishe. Ndio maana anasema anapata jeraha, wala fedheha yake haitafutika. Bora watu waseme kweli, lakini watu wenye busara watakuona ni mtu ambaye una toba ya kweli, umemaanisha Kuliko kificha halafu ije Mungu akufunue. Mungu akufunue. Haleluya. Hii ni mojawapo ya madhara. Yaani pamoja na kwamba, madhara yake huwa hayafutiki, yanasambaa, yanaendelea. Madhara ya tatu, Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15 mpaka 20. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15 mpaka 20. Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? La hasha! Hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunua kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Umeona kwamba sisi miili yetu, ndugu zangu, ni hekalu la Mungu. Kama ni hekalu la Mungu, maana yake sisi ndani yetu kuna madhabahu, na hiyo madhabahu inaitwa Roho Mtakatifu. Dhambi ya zinaa unapoitenda, unaitenda juu ya mwili wako. Yaani ni sawa sana kwamba unamshirikisha na Mungu. Umeona jambo baya? Yaani ni dhambi ambayo ni sawa sawa na kwamba unamshirikisha na Mungu, au unaifanya nyumba ya Mungu iwe guest, yani iwe sehemu ya danguro. Maana wewe si ni hekalu. No. Kwa hiyo unaporuhusu dhambi ya zinaa itendeke, maana yako umeruhusu ndani ya hekalu la Mungu zinaa ifanyike madhabahuni. Kwa sababu gani? Anayetakiwa kukaa ndani yako ni Roho Mtakatifu peke yake. Kwa hiyo ukizini, shetani anapata hati ya mashtaka ya kusema wewe sasa sio wa Mungu tena, ni wa kwake. Anachokifanya yeye ndiye ana uhalali wa kuishi ndani yako. Umeona? Kwa hiyo tendo moja tu la zinaa linampa uhalali shetani wa kuishi ndani yako, kukuendesha. Utashindaje? Roho Mtakatifu anaondoka, unabaki ni uzoefu tu. Unabaki Bwana Yesu asifiwe, haleluya nyingi, lakini zimekuwa kavu, kame umekauka, umebaki na theolojia tu, lakini nguvu ya Mungu imeshakauka, neema ya Mungu imeshapotea, umebaki peke yako kama Sauli, hata kama bado umekalia kiti cha kifalme. Kwa nini? Dhambi imekwisha kuchukua nafasi, ni shetani anayekaa. Kwa hiyo ana drive maisha yako, anakuendesha. Kwa hiyo utake usitake, unajikuta unazini. Hata ukitaka, hata ujaribu kuacha huwezi, kwa sababu tayari maana yake wewe ulikuwa ni hekalu la Roho Mtakatifu, alikuwa anakaa. Kwa hiyo kile kitendo ukaruhusu nyumba ya Mungu sasa uchafu ufanyike, maana yake tayari shetani akapata uhalali wa yeye sasa kujenga madhabahu yake ndani yako. Unaona mtazamaji? Ndiyo maana nasema aliyeungwa na kahaba, nivitoe viungo vyangu niviunganishe na viungo vya kahaba. Paulo anasema hasha. Iko hivi. Maandiko yanasema aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye. Anasema ikimbieni zinaa. Zinaa hatuishindi kwa kukemea tu. Kama unaikimbia maana yake naye inakufukuza pia, inafuatilia. Kwa hiyo inavyokufuatilia, kimbia. Unakimbilia wapi? Kimbia msalabani. Kimbia msalabani pa Mwokozi, ambapo Yesu alibeba mizigo ya namna hiyo. Kimbia. Wewe ni kijana, unaanza kwenda unatembelea mwanakwaya mwenzako nyumbani, naenda kwenda kutiana moyo. Vikao vya namna hiyo havinaga mwenyekiti. Kwa lazima shetani aje kuwa mwenyekiti. Mtaongea mambo ya kwaya, yataisha. Yakiisha, Kinachofuata nini? Haleluya! Unaona, wewe unaanza kumwambia binti nakupenda, hujaoa wala hajaolewa. Wewe ni baba, unaanza kumgusagusa, si unashikashika. Yaani ni marufuku kutazama, ni marufuku kushika viungo vya mtu ambaye sio mke wako, sio mme wako wewe. Dhambi hii kaa nayo mbali, kimbia. Natembelea na watu wa jinsia tofauti, naweka mizaha mizaha. Biblia inasema kimbia zinaa, maana yake kuna mazingira hatarishi yakimbie. Ni dhambi ambayo pia tunaishinda kwa akili. Unaweka mkakati, unakuwa na nidhamu. Haleluya! Lazima uwe na mipaka. Watu leo wanazini na mama zao waliowazaa sehemu. Dhambi haiangaliagi macho. Leo tunaona watu wamekuwa mambo ya kisasa sana. Unakuta mama amesoma, ana elimu, amevaa pensi au amevaa kanga moja na deki, ana kijana wake wa kiume anasoma chuo kikuu. Macho ya kijana anaanza kutazama, mama bado anawaka, bado ana nguvu. Leo kuna vijana wanazini na mama zao waliowazaa kwa siri. Wapo mnaozini na mama wakwe. Ni mambo yanayoendelea kwenye kizazi cha sasa. Yaani sasa hivi kuna dhambi ya zinaa inafanyika kwa namna ambayo hata shetani mwenyewe mpaka anasema jamani, pamoja na kwamba mimi ni mbaya, hapa nimesingeweza. Yaani kuna mambo mengine shetani anasaidiwa sasa hivi. Unaonaje baba anazina mtoto wake, binti yako ya kumzaa? Pengine hiyo dhambi shetani pamoja na ubaya wake ingeweza kuogopa kidogo. Lakini watu wanazini na watoto wa mabinti zao leo. Dhambi ya zinaa inavyonuka. Ikimbieni zinaa. Haleluya. Aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye. Mwili mmoja naye. No. Dhambi hii ina najisi mpaka nyumba ya Mungu. Hebu ona tu, angalia hata mchungaji akizini tu, kanisa linatawanyika. Linatawanyika. Watu wanaanza kwenda huko na huko, wanakuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Umeona ilivyo mbaya? Na wengine wanaona hakuna sababu ya wokovu sasa. Kwa sababu ya dhambi hii, utukufu wa Mungu umeondoka katika nyumba ya Mungu. Dhambi inatendeka madhabahuni. Dhambi ya zinaa inatendeka kwa siri. Mungu amenituma kwako kama mjumbe wake tu, kwamba sasa amekuvumilia vya kutosha. Pengine hii ni nafasi ya mwisho. Mungu anakuonya. Umekuwa unazini na wake za watu kwa siri, umekuwa unazini na waumini wenzako, unazini na waumini wako, wewe kiongozi wa dini. Mungu amekuona kama unanitazama, sio mimi, ni Bwana amenituma kwako. Dhambi hii ni dhambi ambayo siyo ya kuichekea. Haleluya! Ni dhambi ya kushikia kila silaha kwenye nyumba ya Mungu, maana ina najisi mtu mmoja kidhini, maana yake kanisa, watu wa Mungu tunachafuka wote. Ikimbieni zinaa. Kwa nini? Kwa sababu ya madhara. Madhara mengine ni haya. Anaposema aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye, iko hivi: ndoa ni agano la damu, agano la damu. Ndoa sio mkataba kama mnavyofundishwa. Ndoa sio mkataba, ndoa ni agano. Mkataba ni zile pete, viapo, yale mnatamka katika shida na raha, Takuwa ni wengine wote tawaepuka, takuwa na wewe. Ile ni mkataba, mbona umevunja sasa? Uliapa kanisani mbele za mashahidi, mbona umeepuka? Mbona umemwepuka huyu, eh? Mbona umemwepuka huyo? Mbona? Maana yake ni kwamba sasa alikuwa sasa mnatembea, mliapa, eh? Sasa amekuwa sasa tayari amebebwa. Ulivalishwa pete ukasaini vyeti. Mbona leo nilikuwa nafuatia takwimu kule Lita za talaka. Sasa hivi kuna talaka ajabu, yaani kuna mambo, wimbi la watu kuachana kwa hali ya kutisha, zile tu zinazoachana mahakamani. Sababu yake ni nini? Ndoa ni agano la damu. Palipofanyika agano la damu, maana yake kuna mauti iliyolifanya. Ukiona kuna agano la mauti, maana yake kuna aliyekufa, kuna kichwa kufa. Kwa hiyo unapokuwa umesema unaoana na fulani, ndio maana Paulo akasema usifanye haraka kwa habari ya kuingia kwenye ndoa. Jiridhishe kabisa, hesabu gharama. Huyo ni mwenzi wako wa maisha. Swala la kuoa sio swala la kucheza bahati nasibu, sio kubeti. Maana yake unamchukua mtu wa kufanya naye agano la damu. Maana yake tafsiri yake ni hivi, lazima uwe mmekubali kufa ndani yake na yeye anakufa ndani yako. Ndio maana agano la damu, kwamba lazima kuwepo na aliyekufa. Maana yake umekufa ndani ya huyo na amekufa ndani yako. Maana yake aliyekufa hivi anawezaje kuwaza mwanamke mwingine? Anapita binti, unaanza kukodoa macho, unaona kama mke wako amechoka, kwa sababu uliangalia vigezo vya kimwili. Ulipenda rangi nyeupe, ma ulipenda si maziwa amesimama. Utashangaa sasa, kwa kuwa vipaumbele vyako vilikuwa ni vipaumbele vya tamaa, haukuwa ule utu, haukusikia kibali moyoni. Mwanadamu anabadilika. Hayo maziwa uliyoona kwamba yamesimama kama parachichi, akizaa mtoto mmoja inakuwa kama ndara. Unaanza kuona kana kwamba umepitwa na wakati. Ndio maana umejaa tamaa tamaa, unazina wanafunzi, unazina watoto wa watu wanaosoma. Kwa nini? Kwa sababu umemwona mke wako kama amechuja. Ulioa kwa tamaa. Umeona? Maana yake kuna watu wengi ambao bado hawakukubali kufa ndani ya wenza wao, hawakukubali kufa, bado wanaishi. Ukiona mwenzako anatoka nje ya ndoa, maana yake alikupenda kwa tamaa, huyo hakukubali kufa ndani yako. Aliyekufa hawezi kuwaza yoyote yoyote, hata angepita mwanamke yuko uchi, hata angeambiwa mwanaume maneno yote akumpenda, wapi? Amekufa ndani ya huyo. Atakuja kufufuka siku huyo mwenzi wake wa ndoa atakapokuwa amekufa, ndipo atakapoanza kuwaza mwingine. Hiyo ndio ndoa. Haleluya! Ndoa ni agano la damu. Mimi nimekuwa napigiwa simu na watu na wanawake wengi sana, wananiambia, mchungaji, unanishaurije? Bado namkumbuka yule niliyeanza kushirikiana naye nikiwa shuleni, ila huyo huyo amefunga ndoa kanisani, ameimbiwa ana meremeta, lakini ndani yake bado anamkumbuka John, ndani yake bado anamkumbuka Mudi, ndani yake bado anamkumbuka Eliza, ndani yake bado anamkumbuka Jaki, ila yuko kwenye ndoa. Sasa hapa kuna ndoa tena? Kuna watu wengi mnaishi pamoja lakini hamko pamoja. Narudia, kuna watu wengi mnaishi pamoja lakini hamko pamoja. Mimi nabaki nasema Mimi bana niko hapa kwa sababu ya watoto wasija wakateseka. Yaani huyo wameshaachana zamani. Watu wengi waliingia kwenye ndoa bila kuhesabu gharama. Takuja kufundisha huko mbele kwa ndani zaidi vyanzo vya ndoa bandia. Haleluya. Sasa ndoa ni agano. Kwa hiyo kuna ndoa nyingi sana za mitara zisizoonekana, nyingi sana. Wewe mwenyewe ni shahidi, unapokuwa umelala na mke wako usiku na mume wako usiku, wale wote ulioshirikiana nao kule kabla mjaoana, wote nao wanakuja kitandani, wanakuja kwa njia ya hisia. Maana si uliunganisha, pia wasema aliyeunga na kahaba ni mwili mmoja naye, maana yake nafsi moja naye, maana yake maroho aliyokuwa nayo yule nayo yanamnabadilishana. Kama kwa yule yule uliyezini naye kulikuwa na maroho ya kichawi, kuna maroho ya kutokaa kwenye ndoa yanakuvamia na wewe. Roho mnabadilishana, si roho moja. Anaposema roho moja, maana yake nafsi moja, mmeungana nafsi, maana yake kwenye hisia. Hisia inakuja, unajikuta nakuja kabisa kitandani kabisa. Unaanza kulinganisha. Hii ndio vitu vinavyowatesa watu. Kwa unapoona ndoa nyingi kuna kusalitiana, watu wanaachana, mojawapo ya chanzo ni hicho, msingi wa ndoa ulikuwa mbovu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuna ndoa nyingi za mitaa zisizoonekana kwa macho, nyingi sana. Kwa hiyo roho chafu zile zinaingia. Kwa kuanzia sasa ujue wewe binti, narudia, wewe binti na kijana tazama, una heri wewe ambaye hujashirikiana na mwanaume na mwanamke yoyote, na usikubali kumvulia nguo yoyote. Na kusii mwanangu, kijana, binti unanitazama, usikubali kuvua nguo kwa yoyote mpaka siku ile ambapo Mungu amekupa wa kwako, huyo peke yake ndio aone mwili wako. Usikubali wewe kijana unanitazama, omba neema ya Mungu ikusaidie. Madhara yake ni makubwa. Zinaa ni sweet poison, ni sumu tamu. Unapofanya ni kama unaona ni starehe, lakini unaona kumbe ni mauti. Kuanzia sasa, wewe baba, unapokuwa unazini juu ya mwanamke, ujua uko juu ya kifo, ujua uko juu ya kifo, na wewe mama umelaliwa na kifo kwa sababu ya madhara itakayokuja kwa watoto wako na watoto wa watoto wako. Hesabu gharama, hesabu gharama. Kwa shetani anapata uhalali. Haleluya, anapata uhalali. Lakini leo hebu tuone sasa. Lakini kuna majini mahaba yanayoendesha mtu kufanya zinaa. Kuna majini mahaba ambayo unakuta yanamwendesha mtu kufanya zinaa. Mimi nimefanya huduma za maombezi sasa karibu miaka 20. Nimejifunza, naendelea kujifunza vitu vingi jinsi watu wanavyoteseka. Yaani kuna watu wana majini mahaba, yale majini yanamwendesha muda wote mwili wake kuwaza zinaa. Unajikuta mtu anawaza zinaa. Siku moja kijana mmoja anapiga simu kwenye redio, anaomba msaada kwamba tangu ameanza kuzini amezina wanawake wasiopungua 200. Anaomba msaada kwa watumishi wa Mungu. Mnaweza kaona hiyo roho? Maana huyo sio nguvu yake. Anapofika mahali anaomba msaada kwa watumishi wa Mungu, maana yake amekwama. Kuna nguvu inamiliki, atake asitake lazima afanye zinaa. Inawezekana wewe unajikuta unafanya, sio kwamba unataka, unajikuta kuna nguvu na kusababisha kufanya tu, una nguvu na kusababisha kufanya. Ujue una jini anaitwa jini mahaba. Huyo jini mahaba huyo, mojawapo anachokitafuta Usikae kwenye ndoa halali, na wala usikae na mwanamume na wala usikae na mwanamke, kwa sababu jini mahaba huwa ana wivu na huwa anazaa. Jini huwa hazai na jini mwenzake, anazaa na mwanadamu. Haleluya! Kwa hiyo kuna watu wana majini mahaba yanaowasukuma kufanya zinaa, atake asitake, anajikuta anafanya tu, yaani anafanya huku analia. Baba mmoja alipigia simu baada ya kutazama kipindi kwenye TV, anaomba msaada, ananiambia, mchungaji, hivi unavyoniona hapa, niko sehemu fulani, nimetoka nyumbani, niko kanisani, lakini zinaa inanitesa. Hivi nilipofika hapa najikuta nataka kuzini. Hivi hata jana tu nimetoka kuzini tayari, nimefanya lile tendo huku nalia machozi. Yule kahaba ananiuliza, mbona unalia? Yule baba ananiambia, mchungaji, nataka bora nijinyonge. No. Nikaambia usife, hakuna kujinyonga. Nikaanza kuomba kwenye simu, yuko kwenye guest house, yale majini yakalipuka, anasema ndio sisi ndio tunayemtumikisha, tunataka yani hakikisha kwamba akae kwenye ndoa na nini. Yakaongea, piga kabisa, piga lile jini, kafyatuka, likamwachia kwenye simu, yuko kwenye guest house. Haleluya! Umeona majini hayo. Kwa hiyo yapo majini mahaba ya namna hiyo, unakuta hayataki hata huyo binti akae kwenye ndoa, hayataki akae kwenye ndoa ya heshima, yanamvali, yani umevalishwa aibu mpaka wamekupa majina mama huruma. Kila mwanamume anayepita mbele yako ni twende, eh? Yaani umekuwa sasa unajiuza, lakini kwa kweli mwenyewe unachukia hiyo hali, huwezi ukatoka mpaka mwenye nguvu aingie ndani yako. Utashindaje? Mingine ni roho ya kifamilia. Mwingine ukiuliza unaanza kuuliza kumzizi kwa wazazi wake kule walikuwa ni hivyo, baba yake alikuwa ni hakika alikuwa ni kiwembe. Baba alikuwa kahaba, alikuwa ni mzinzi, anavunja ndoa za watu. Hiyo roho inaenda mpaka na kwa watoto. Kwa hiyo kuna watoto wanaathirika, lakini ukiangalia, nenda kwa historia za wazazi wao, hivyo hivyo roho zinaenda kutembea. Nafundisha kifungo cha roho ya zinaa na namna kuweza kushinda. Haleluya, haleluya, namna kuweza kushinda. Kwa hiyo hii zinaa, Yesu alisemaje kwa habari ya zinaa? Ila Mathayo sura ya 5 mstari wa 28, mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Kila mtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Hii ni agano jipya sasa la Yesu. Kwenye agano la kale ni yule alikuwa anakamatwa red handed, ndio anaonekana mzinzi, lakini kwenye agano jipya Yesu amekazia, anasema kila anayemtazama mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Hebu ona jinsi tamaa inavyosumbua baba huyu. Wewe kijana, ona tamaa inakutesa sana, una raha mpaka unakonda kama Amnoni alivyokuwa amekonda kwa ajili ya kumtamani dada yake Tamari. Tamaa inakufyonza, yaani usipozini unajisikia kama hali ya kuugua. Yesu anasema ukimtamani, ukimtazama mwanamke kwa kumtamani, umekwisha kuzini. Ndio maana nasema ninyi wanawake mtusaidie wanaume, hasa mimi na wivu nyie, kuanzia nyie ambao mko makanisani vielelezo ninyi. Unavaaje kinguo cha ajabu ajabu wewe mama, na uko kanisani unamtega nani? Roho ya ukahaba hiyo inawatafuta kuangusha watumishi wa Mungu, eh? Unavaa kinguo kimebana, kinguo kifupi. Maana yake wanaume wanajikuta wanatamani kwa kuona. Tunakuwa na watu ambao wamekuwa wako na tamaa.
Na wakati mwingine wachungaji tuna tabu, mnakaa madhabahuni, mnakuta mabinti wananengua viuno leo kwenye kwaya wanakatika. Vitu vya ajabu kabisa. Yaani watu wanaanza kucheza, wanahisi kweli wanacheza kwenye disco zamani. Wewe unafahamu mwili wako ni mkubwa, wewe mama, halafu unavaa nguo ya ajabu leo unaona misuruali ya ajabu. Yaani kuna uchafu wa ajabu. Yesu asema ukimtazama mwanamke kwa kumtazama umeshazini. Wewe unapita wanaume wanapiga mamiruzi, miruzi inapigwa. Alafu eti tunaenda kanisani. Kumbe una chapa ya shetani katika mwili wako. Wewe nafundisha tujue hii uovu, roho ya zinaa ambavyo imenajisi kizazi hiki. Watu wengi sasa ni zinaa tu, zinaa tu, zinaa tu. Na kuna maroho mpaka na maroho ya ushoga leo. Kuna majini mpaka na majini ya ushoga. Baba mmoja kaniambia, mchungaji, naomba muombee mdogo wangu. Anateswa na roho ya, kuna jini la ushoga. Usiku anakuwa amelala, linakuja kumvua nguo. Yule kijana mpaka kanalazimika, anakuja anafunga na mikanda na vaa suruali tatu. Lakini lile jini usiku nakuja na mvua kwa nguvu, kwa nguvu. Suruali tatu namuingilia chini na ushoga. Tena kuta vijana mnavaa suruali, visuruali vimebana, halafu mpaka na nguo za ndani zinaonekana, huko boxer zinaonekana. Hiyo ni roho ya ushoga. Maana nawaambia wale wanaume mashoga, sema menzenu niko tayari wakati wote. Na hayo mavazi tunaruhusu mpaka kwenye nyumba za ibada. Watu wanavaa maroho ya ushoga, mavazi ya aibu makanisani. Utukufu wa Mungu utaonekana wapi katika nyumba ya Mungu? Kwa roho ya zinaa lazima ishughulikiwe, lazima itengwe, lazima kabisa tuiaibishe kwa gharama yoyote. Fikiria hayo madhara niliyoyasema, ili kuanzia sasa uikimbie zinaa. Mimi nataka niombe na wewe ambao unasema nimejificha kwa muda mrefu sana, na zinaa hii Bwana haiangaliagi cheo, haiangaliagi umri, haiangalii wewe ni nani. Yesu anasema aliyezaliwa na Mungu anajilinda. Inahitaji neema ya Mungu na mkakati pia na nidhamu ya hali ya juu. Lakini kuna watu wanateswa na zinaa kama vinasaba waliowatangulia. Unaendeleza. Unasema mchungaji, ni mimi. Mungu anapendaga mtu anayekuwa wazi. Wale wao wanaomficha Bwana mashauri yao na mioyoni mwao wamemwacha Bwana. Heri unayesema narudi kutoka mbali, Bwana unikaribishe. Dhambi hii kuachie, isijikahamika watesa watoto wako. Mungu ni mwaminifu, ataweza kukusaidia. Uwe wazi. Wewe ambaye umeficha dhambi hii, umekuwa unajitubisha mwenyewe. Unatenda alafu unajiongoza sana, unajitubisha mwenyewe, haitaweza kuachia. Kaiaibishe kuanzia sasa hivi. Nenda kaiaibishe hiyo dhambi. Nenda kama ni kwa mchungaji wako. Na kama mchungaji wako ana makando kando ya dhambi ya zinaa, hama hapo. Anapokuwekea mikono maana roho inakukamata na wewe kabisa. Sasa unasema mchungaji, ni mimi. Hiyo dhambi imekuwa inanitesa sana. Kila nikijaribu kuiacha inanishinda. Huwezi kwa nguvu zako. Sasa nataka niombe kwa ajili yako. Halafu uchukue hatua kwenda kwa mchungaji wako, kwa kiongozi wako. Ukaseme na mchungaji lazima iaibishe hiyo dhambi ili kukusaidia kupona. Maana lazima mwili uadhibiwe ili roho iokolewe. Hiyo dhambi tukitumia hekima kwamba tunaongea tu sisi wawili, mchungaji na mshirika, Tunakuwa hatujatoa msaada wote, kwa sababu dhambi hiyo ni dhambi ya aibu. Isipoaibishwa hiyo mtu naendelea kumng'ang'ania tu. Na kwenda kuomba sasa. Wewe ambaye shika mkono kwenye moyo wako hapo, alafu au kutanisha mkono wangu huu, alafu mwisho utaenda kwa watumishi wa Mungu atakuombea. Inawezekana ni roho hiyo kabisa kutoka kwenye vinasaba vya familia, kataa sasa mwenyewe. Na inawezekana ni jini, nguvu ya kuendesha mwenyewe, ndio maana unachukia, upendi kabisa. Ndio maana Mungu amenituma kwako. Baba, katika jina la Yesu, nimenena ujumbe huu mzito sana, Bwana wa majeshi, kwa ajili ya watu wako wamesikia, watu wako. Ninaomba juu ya baba huyu, mama, kijana, binti ambao wamekwama, dhambi hii imekuwa imewatesa, imewakamata, wamejaribu kuficha, lakini leo Mungu umewaona, kwa sababu umeleta ujumbe, kwa sababu unawapenda. Kwa jina lako Yesu Kristo, roho ya zinaa inayofuata vizazi, inayofuata vinasaba kutoka kwa wazazi wake, minakata huo mnyororo na hilo unganiko kwa damu ya Yesu, na iachilia damu yako iondoe uhalali wa hizo roho kumfuatia huyo kijana, kumfuatia huyo baba na mama huyo, kwa damu ya Yesu. Na kama ni jini yuko ndani yake, na kamata wewe jini mahaba, wewe jini mahaba, wewe jini mahaba, jini dume, jini jike, uko ndani yake unayemwendesha kufanya zinaa. Wewe nasema na wewe unanisikia. Wewe jini nasema na wewe, piga kabisa, lipuka, teketea kwa moto, toka kwenye nafsi yake kwa damu ya mwana kondoo Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo na kulipua ewe roho ya zinaa. Mwache huyo baba, mwache huyo mama, mwache huyo kijana haraka kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi. Toka, mwachie, toka, mwachie wewe roho ya zinaa, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu Kristo. Na achilia moto wa Mungu uteketeze kila roho, kila vinasaba vilivyojaa bakteria za zinaa, na kausha kwa damu ya Yesu hiyo roho, nguvu za jini kwa damu ya Yesu na haribu. Bwana Yesu, naomba msaidie kushinda sasa hiyo roho kuanzia leo, aweze kushinda na zaidi ya kushinda, na zaidi ya yote anapokwenda kujisalimisha kwa watumishi wako, mpe ujasiri, kwa sababu afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Wewe Mungu tamwacha mtu wa namna hiyo, na neno lako ni kioo, limekuja, ni moto, ni upanga, hawezi kujificha popote. Bwana wa majeshi, Mungu naomba msaidie kushinda katika jina la Yesu, amina. Sasa nakusihi, chukua hatua, chukua hatua, nenda kwa watumishi wa Mungu, waombe kwa ajili yako. Hiyo roho itakuachia tu, na utakuja kuwa mtu mzuri sana, utawasaidia watu wengine kabisa. Na kuhakikishia, Yesu alikuja kwa ajili ya watu wachafu, wasafishe wasafi. Usijihukumu tena kabisa kabisa, kama ndani mmeamua kuzingatia kuiacha hiyo dhambi, ndipo neema ya Mungu itakapokwenda kuchukua nafasi ndani yako. Yesu anawaza mema kwa ajili yako, lakini hakikisha unatunza ndoa yako. Usimtende mme na mke wa ujana wako hiana. Maana yake jilinde na Mungu atakulinda. Kwa hiyo Mungu akusaidie kwa sababu umekusudia kushinda. Kwa hiyo nakutakia utekelezaji mwema. Unataka msaada zaidi, ushauri, unaiona namba hapo. Hata wewe ulio nje ya nchi unaweza ukapiga kwa WhatsApp kwa namba hiyo hiyo. Mungu aweze kukusaidia, Mungu aweze kukutendea mema kabisa. Ninakukaribisha usikilize tena nitakapokuwa naeleza kwa habari ya kifungo kingine kinachowatesa watu wengi. Kwa hiyo Mungu akutendee mema. Hebu nawafuatia mitandao ya kijamii, angalia kwenye YouTube, angalia kwenye TikTok pamoja na Facebook. Andika tu Innocent Julius Konongo, utapata yote haya. Subscribe, unaweza ukalike, unaweza ukafollow. Sambaza hayo mafundisho kwa watu wengi na Mungu akutendee mema.
AGT. Sibuka TV.